Habari za asubuhi mtazamaji wangu wa HMC TV, karibu katika habari na tulionayo asubuhi ya leo ni kama: Waziri wa Fedha katika chuo cha habari maalum amewakumbusha wanafunzi kuchangia mfuko huu wa serikali ya wanafunzi. Taharuki yaibuka mkoani Kilimanjaro mara baada ya watoto wawili wa kike kudaiwa kubakwa na kulawitiwa wakiwa mikononi mwa shangazi yao. Marekani yajiondoa katika shirika la afya duniani WHO. Timu ya HMC FC yatoka sare dhidi ya NCT FC. Mtazamaji wangu karibu na mimi ni Heavenlight Lekim. Waziri wa Fedha katika serikali ya wanafunzi katika chuo cha habari maalum amewasihi wanafunzi wa chuo hicho kuchangia fedha katika mfuko wa serikali hiyo kama utaratibu unavyoelekezwa. Wanafunzi katika chuo hicho wamekuwa na utaratibu wa kuchangia shilingi 10,000 kwa ajili ya kusaidia serikali yao kutimiza majukumu yao. Taarifa kamili na Rachel Kana.
Rai hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Fedha katika Chuo cha Habari Maalum, Mheshimiwa Rebecca Simon, wakati akifanya mahojiano na HMC TV, akielezea faida mbalimbali za kuchangia mfuko wa serikali.
Umuhimu wa kuchangia mfuko wa serikali ya wanafunzi, kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuendesha shughuli za maendeleo ambazo zinafanywa na serikali ya wanafunzi. Kwa mfano, kurekebisha labda viwanja, kununua mipira mbalimbali kwa ajili ya kufanya labda freshers na vitu mbalimbali. Huo ndio umuhimu wa kuchangia mfuko wa wanafunzi, kwa sababu serikali ya wanafunzi kuna majukumu ambayo anafanya, ni kwa ajili ya kufanya maendeleo ya serikali ya wanafunzi. Lakini tunapokuwa tuchangii kwa wakati, inasababisha kuchelewesha maendeleo ya serikali. Kwa mfano kama semester yetu tulitakiwa tuanze kazi mwezi wa 10 tulivyorudi, lakini kwa sababu hakuna pesa zilizotolewa tumeshindwa kufanya maendeleo mpaka wakati huu. Sasa rai yangu kwa wanafunzi wote, tujitahidi kuchangia mfuko wa serikali ili tuwezeshe kufanya maendeleo kwa wakati.
Nao baadhi ya wanafunzi katika chuo cha habari maalum wameeleza faida mbalimbali za kuchangia mfuko wa serikali ikiwa ni pamoja na kusaidia kufanya maendeleo ya serikali.
Faida ya kwanza kwa student organization ni kwamba inawasaidia yale mahitaji ambayo wanafunzi mnayataka pale ambapo mnachagua viongozi wenu na mnataka watekeleze yale yote ambayo mnayahitaji. Na mahitaji hayo yanawezekana katika chuo kuna vitu mbalimbali, kuna freshers.
Ikumbuke kuwa mfuko wa serikali ni chanzo cha mapato katika serikali hiyo ya wanafunzi. Nikiripoti kutoka chuo cha habari maalum, mimi ni Rachel Kana wa HMC TV.
Na wakazi wa kata ya Marangu Mashariki kijiji cha Sendeti wameibua taharuki mara baada ya watoto wawili wa kike kubakwa na kulawitiwa kwa nyakati tofauti, huku shangazi yao akinusurika kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali. Tukio hilo limetokea Januari 20 na limevutia hisia kali kiasi kwa wananchi wa kijiji hicho kutaka kujichukulia sheria mkononi kwa kile wanachokiita uzembe wa malezi. Kwa habari kamili tuungane naye Pasco Peter.
Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Shangazi amenusurika kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Sembeti, kata ya Marangu Mashariki, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro, kwa kile kinachodaiwa kutokuwa na malezi mazuri na kushindwa kuwalinda watoto walioachiwa na familia ya kaka yake. Hii ni kufuatia tukio lililowatokea watoto wawili wa kike ambao wanasadikika kubakwa na kulawitiwa mkoani humo, huku shutuma zote zikimwendea shangazi huyo, ambapo familia imezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa tukio hilo ni mara ya pili kutendewa kwa watoto hao, ambapo tukio la kwanza linadaiwa kutendwa na binamu yao ambaye wakati wa kesi ikiwa mahakamani, shangazi huyo aliwaondosha watoto hao nchini kwa madai ya kwenda kuwasomesha nchini Kenya. Hata hivyo, mtendaji wa kata ya Sembeti Vicky Limo alipohojiwa na waandishi kuhusiana na tukio hilo la mara ya kwanza, alisema kuwa mtuhumiwa aliachiwa huru mara baada ya kupelekwa magereza ya watoto, wakisema kuwa hana hatia. Hakuna tena mtu aliyerudi nyuma au ustawi wa jamii kuweza kuuliza juu ya jambo hilo. Aidha, taarifa kutoka katika jeshi la polisi la mkoani Kilimanjaro limeeleza kuwa taratibu za mawasiliano zinaendelea kufanyika kati yao na jeshi la polisi la nchini Kenya ili kufahamu aliyefanya kitendo hicho aweze kuchukuliwa hatua kulingana na sheria za nchi husika. Kwa sasa watoto hao wamepelekwa katika hospitali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Pasco Peter, HMC News.
Serikali ya awamu ya sita imeendelea kusisitiza dhamira yake ya kushirikiana kwa ukaribu na sekta binafsi katika kukuza ajira kwa vijana, biashara, uwekezaji na uchumi wa taifa.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Judith Kapinga Januari 23, 2026 wakati wa ziara yake katika kiwanda cha kutengeneza mabati Alaf, ambapo alisema kwamba ndani ya siku 100 Rais ameonyesha dhamira yake ya dhati kuongeza ajira kwa vijana, huku sekta binafsi ikiwa mshirika muhimu katika kufanikisha azma hiyo.
Serikali ya awamu ya sita inaendelea kusisitiza dhamira yake ya kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi katika kukuza ajira kwa vijana, biashara, uwekezaji na uchumi wa taifa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga Januari 23 wakati wa ziara yake katika kiwanda cha kutengeneza mabati ya Alaf.
Niwashukuru sana management ya Alaf wakiongozwa na CEO wao, wamenikaribisha hapa kwa kweli kuja kutembelea na kuona namna kiwanda kinafanya kazi na namna ambavyo wanaendesha biashara zao. Tumeona mchango wa Alaf kwa kweli sisi kwa upande wa serikali kwenye mapato, lakini vile vile namna ambavyo wanachangia kwenye soko la ajira.
Ndani ya siku 100 Rais ameonyesha dhamira ya dhati ya kuongoza ajira kwa vijana, huku sekta binafsi ikiwa mshirika muhimu katika kufanikisha azima hiyo. Waziri Kapinga amesema kwamba kiwanda cha Alaf ni miongoni mwa viwanda vinavyochangia ongezeko la ajira kwa vijana na mapato ya serikali. Jambo hili linaonyesha umuhimu wa viwanda katika maendeleo ya nchi. Ameongeza kuwa serikali inaendelea kushirikiana na wadau wa viwanda kwa kuwapa ushirikiano na msaada wa kutengeneza uwekezaji wa biashara zao sambamba na kupanua wigo wa ajira. Kwa mujibu wake, Alaf imetoa ajira za moja kwa moja na zisizo moja kwa moja takriban 6,400, jambo ambalo linastahili kupongezwa. Nikiripoti kutoka studioni, jina langu ni Winifrida Honest.
Taarifa hiyo kutoka kwake Winifrida Honest inatutamatishia habari za kitaifa, na sasa tuungane na Samuel Edison kwa habari za kimataifa.
Marekani imejiondoa rasmi kutoka kwa Shirika la Afya Duniani WHO na kuacha shirika hilo la Umoja wa Mataifa bila mmoja wa wahifadhi wake wakubwa. Rais wa Marekani Donald Trump alitia saini agizo kuu la kuashiria kujiondoa kwa mwaka mmoja uliopita baada ya kukosoa shirika hilo kwa kuipendelea China wakati wa janga la COVID-19. Marekani imejiondoa rasmi katika ushirikiano wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, hatua ambayo inafanya nchi hiyo kutokuwa mwanachama wa shirika hilo kwa mara ya kwanza tangu ilipojiunga kama mwanachama mwanzilishi mwaka 1948. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na Waziri wa Afya Marekani Robert Kennedy Jr. pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje Marco Rubio imethibitishwa kukamilika kwa taratibu za kuiondoa Marekani WHO. Shirika hilo lilitaja jitihada zake za kimataifa za kukabiliana na polio, ukimwi, vifo vya uzazi na mkataba wake wa kimataifa kuhusu udhibiti wa tumbaku. Mkataba huo hatimaye ulikubaliwa mwezi Aprili mwaka jana, nchi zote wanachama wa WHO mbali na Marekani. Ingawa wanasheria wa WHO wanapendekeza kuwa Marekani inalazimika kulipa malimbikizi hayo yanayokadiriwa kuwa dola milioni 260 sawasawa na paundi 193, Washington ilisema haikuona sababu ya kufanya hivyo. Sababu kuu ya uamuzi huu wa Marekani imetaja kuwa ni mapungufu ya shirika hilo wakati wa janga la COVID-19, huku wakisema pia changamoto yote ya kifedha kwa WHO imesitishwa.
Na huyo ni Samuel Edison katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji wako HMC TV, tuna mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana naye Daniel Ochela katika anga la kimichezo.
Naam, nikushukuru sana Heavenlight Eliakim, na moja kwa moja tukiingia katika ulimwengu wa michezo, yaliyojiri maeneo ya Ngaramtoni, Mtanange kati ya HMC FC pamoja na NCT FC wamalizika kwa sare ya kufungana goli 3. Mtanange huo ambao umechezeka pale katika viwanja vya Ngaramtoni umemalizika hivyo. Sasa ili kujua mengi ambayo yametokea na yameendelea katika viwanja hivyo, tuwasikilize makapteni.
Yaje maandalizi ambayo mmeyafanya na matokeo ambayo mmekutana nayo?
Kiuhalisia maandalizi tulijiandaa kwa kiasi kikubwa, lakini tulikuwa hatumjui mpinzani wetu ni ana mchezo wa namna gani. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kiasi ambacho kwa uwezo wetu kutokana na mafundisho ya kocha, lakini pia vile vile narudia, hatukuwa tunamfahamu mpinzani wetu anacheza mchezo wa namna gani. Kwa hiyo vile tulivyojiandaa ndivyo tulivyoonyesha. Kama kilitokea tofauti ni hali ya mchezo tu, mchezaji mmoja mmoja kutokuwa ndani ya mchezo, lakini kiuhalisia tulijiandaa kwa kiasi kikubwa.
Unawaambia nini mashabiki zenu ambao wamekuwa wakizoea namna ambavyo mna perform kwenye michezo tofauti tofauti?
Cha kwanza kikubwa leo nashukuru Mungu sana kwa sababu tumeona mashabiki wamejitokeza kwa kiasi kikubwa. Wasiache kushabikia timu yao ya HMC. Inapambana kwa ajili ya furaha yao, tunapambana na wao wameona. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili ya mashabiki kutokea siku ya leo. Hata hivyo pia ninawaambia kuna matokeo mazuri zaidi ya haya kwa mechi zijazo. Kwa hiyo waendelee kuwa pamoja na sisi na sisi tunazidi kuonyesha kile ambacho tunacho.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Timu ya NACT ambao wametoka kupambana na chuo cha HMC katika michuano hii ambayo imemalizika kwa draw ya kufungana magoli 3. Bana, mambo vipi?
Salama kabisa basi.
Unaitwa nani?
Naitwa Maarifa Mustafa.
Unauchukuliaje mchezo wa leo?
Game ilikuwa nzuri sana. Pia tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game vizuri. Hamna mtu aliyeumia. Pia kwenu nyie tushukuru kwa kucheza game nzuri pia na sisi. Nishukuru kwa hayo machache.
Unazizungumziaje dakika 45 za kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili?
Dakika 45 za kwanza zilikuwa perfect kwa upande wetu, ila dakika 45 za pili tumepata changamoto kidogo za uchezaji. Nafasi kama hizo ndio mmetumia nyie kutuadhibu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza kumaliza mchezo vizuri.
Na unazungumziaje maandalizi ambayo mmeyafanya na hiki ambacho mmekuja kukutana nacho vinaendana?
Pia ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii draw, lakini pia maandalizi tuliyofanya sio makubwa sana, lakini kwa hichi kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kwa uwezo wetu, ni hivyo tu.
Mashabiki ambao wanakufuatilia na ambao wamezoea kuona namna ambavyo mna perform, unawaambia nini kutokea kwenye mechi hii ya leo?
Nipende kuambia mashabiki zetu kwamba sisi bado tunapambana, tunatumai mtaendelea kuwa na sisi. Soon mechi ijayo tunajipanga zaidi mara tatu zaidi ya hii mechi, tutawakilisha vyema, waendelee kuwa na sisi wasituache.
Kutoka maeneo ya viwanja vya Ngaramtoni na kile ambacho kimetokea katika mchuano huo kati ya HMC FC pamoja na NCT FC ambao umechezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 23. Naam, tukisogea kitaifa moja kwa moja tunatua jijini Dar es Salaam. Peter Manyika kuagwa Mbezi na kuzikwa tarehe 28 Kinondoni. Kipa na kocha wa zamani wa makipa wa Yanga na timu ya taifa Taifa Stars Peter Manyika anatarajiwa kuzikwa Jumatano Januari 28, 2026 katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama cha wanasoka wa zamani Tanzania Ibrahim Masud Maestro imeeleza kuwa shughuli zote za msiba, mazishi ya Manyika zitaanzia nyumbani kwake Mbezi Maramba Mawili. Nikimnukuu anasema kwamba naomba nitoe taarifa, mazishi ya ndugu yetu nahodha wa zamani wa Taifa Star Peter Manyika yatafanyika siku ya Jumatano saa 10 jioni katika makaburi ya Kinondoni. Hivyo basi mwili wa marehemu utachukuliwa Jumatano asubuhi katika hospitali ya Mwananyamala na kuelekea nyumbani kwake Mbezi Maramba Mawili, alafu baadaye kurejea makaburi ya Kinondoni, amesema Maestro. Ikumbukwe kuwa Manyika ambaye hadi umauti unamkuta alikuwa kocha wa makipa wa Namungo FC aliaga dunia Jumatatu tarehe 26 katika hospitali ya St Monica Dar es Salaam alikopelekwa kupatiwa matibabu baada ya kuugua ghafla. Atakumbukwa kwa mchango mkubwa aliotoa akiwa mchezaji na kocha kwa timu mbalimbali alizozitumikia. Tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, Simba kuvaana na Mashujaa tarehe 28 Januari katika viwanja vya Meja Jenerali pale maeneo ya Mbweni, wakati Yanga atachuana vikali na Dodoma Jiji tarehe 27 Januari katika viwanja vya KMC pale Dodoma. Mtazamaji, ni wewe tu kuwa makini na TV yako, lakini pia usikubali kupitwa na mechi hizi ambazo zinachezwa katika msimu huu wa ligi ya NBC. Na katika anga za kimataifa, Miloud Hamdi ajiuzulu Ismaily akitumikia kwa miezi 6. Aliyekuwa kocha wa Yanga msimu uliopita, Miloud Hamdi, Jumatatu Januari 26 ametangaza kujiuzulu kibarua chake katika klabu ya Ismaily ya Misri. Miloud amechukua uamuzi huo akiwa ameitumikia timu hiyo kwa miezi 6 tu tangu alivyojiunga nayo Julai 3, 2025 akitokea Yanga. Namnukuu, kufuatia kujiuzulu kwangu klabuni, kipekee nitakumbuka nyakati nzuri pamoja na mashabiki wetu. Nawatakia kila laheri, amesema Hamdi. Japo Hamdi hajaanika sababu za Mwenendo usioridhisha wa Ismaily chini yake unaweza kuwa chanzo cha kocha huyo ambaye ni raia wa Algeria na Ufaransa pia kujiweka kando. Tangu alipoanza kuinoa Julai mwaka jana, Ismaily imepata ushindi katika mechi 4 tu kati ya 19 ilizozicheza kwenye mashindano tofauti, ambapo imetoka sare 2 na kupoteza mechi 13. Tukisalia bado katika anga za kimataifa, Patrick Dorgu kukaa nje ya dimba kwa wiki 10. Beki wa pembeni wa Manchester United Patrick Dorgu atalazimika kukaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 10 baada ya kupata jeraha la misuli ya paja. Kwa mujibu wa taarifa kutoka The Athletic, vipimo vya kitabibu scans alivyofanyiwa beki huyo raia wa Denmark vimethibitisha jeraha hilo litamweka nje ya dimba kwa zaidi ya miezi 2.5, hali inayomnyima nafasi ya kushiriki katika mechi kadhaa muhimu za klabu hiyo. Kutokuwepo kwa Dorgu ni pigo kwa Manchester United, hasa ikizingatiwa mchango wake katika safu ya ulinzi. Hata hivyo, mchezaji huyo anatarajiwa kuanza mara moja programu ya matibabu na mazoezi ya kurejea taratibu rehabilitation, huku klabu ikichukua tahadhari kuhakikisha anapona kikamilifu kabla ya kurejea uwanjani. Tunamtakia Patrick Dorgu nafuu ya haraka. Trent Alexander-Arnold aingia anga za Man City. Manchester City inaendelea kumfuatilia kwa karibu beki wa kulia wa Real Madrid na timu ya taifa ya England Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 27. Beki huyo amekuwa akihusishwa kutaka kuondoka katika kikosi cha kwanza cha Real Madrid tangu kuanza kwa dirisha hili la usajili huko Ulaya. Taarifa zinaeleza kuwa Man City inavutiwa na uwezo wa Trent katika kupandisha mashambulizi na inaamini inaweza kuipata huduma yake ikiwa itawasilisha ofa nono kwa waajiri wake wa sasa. Hatima ya nyota huyo katika viunga vya Bernabeu bado haijawekwa wazi, jambo linalozifanya timu kadhaa kubwa Ulaya kuendelea kumnyemelea. Inaelezwa kwamba Real Madrid itakuwa tayari kumwachia mchezaji huyo ikiwa itawasilishiwa ofa nono. Inaaminika kwamba mabosi wa timu hiyo wanaamini kuwa nyota huyo haendani na timu yao, kwani licha ya kurudishwa nyuma kutokana na majeraha ya mara kwa mara, lakini hata pale anapopata nafasi ya kucheza kiwango chake hakionekani kuvutia. Man City inataka huduma ya mchezaji huyo katika dirisha hili la usajili kutokana na idadi kubwa ya majeruhi kwenye mabeki tegemeo katika kikosi cha kwanza cha miaka hiyo. Real Madrid bado haijatoa msimamo wa moja kwa moja kuhusu mustakabali wa beki huyo, lakini iko tayari kuzisikiliza timu mbalimbali zinazomtaka mchezaji huyo wa zamani wa Liverpool. Nikushukuru sana mtazamaji wa HMC TV. Nikushukuru sana mtazamaji wa HMC TV. Mimi ni Daniel Ochela. Asante sana kwa kuwa pamoja katika anga za kimichezo. Kwako Evan Light.
Ni mwanamichezo wetu Daniel Ochela katika anga la kimichezo. Na kabla hatujatamatisha habari kwa siku ya leo, tujikumbushe tena yale tulikuwa nayo kwa asubuhi hii. Waziri wa Fedha katika chuo cha habari maalum amewakumbusha wanafunzi kuchangia mfuko huo wa serikali ya wanafunzi. Taharuki yaibuka mkoani Kilimanjaro mara baada ya watoto wawili wa kike kudaiwa kubakwa na kulawitiwa wakiwa mikononi mwa shangazi yao. Marekani yajiondoa katika shirika la afya duniani WHO. Timu ya HMC FC yatoka sare dhidi ya NCT FC. Asante sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Kwa niaba ya crew nzima kwa habari hizi, mimi ni Heaven Light Lakimu na uwe na asubuhi njema.